Shabiki mwenye mvuto.
Shabiki mwenye mvuto.
Sasa hivi tunaona mmefika hapa mapema kabisa, hamasa yenu mmeianza mapema sana kwa vibe. Hebu tuambie.
Yes, tumeanza mapema hamasa kwa sababu tuna matarajio makubwa ya kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Ndio maana tumeanza mapema kuwahamasisha wanasimba wenzetu waendelee kukata tiketi, wajitokeze kwa wingi uwanjani kwa ajili ya kuisupport timu yetu, kwa sababu tuna mechi ngumu ambayo ipo mbele yetu, lakini tunaamini katika dimba la Mkapa kila kitu kinawezekana, hususan uwanja ukiwa uko full house, na wanasimba tushafanya hiyo sio zaidi ya mara mbili. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, lakini kikubwa ni kuamshaamsha mji ambao ulikuwa umelala. Na ubaya ni kwamba kuna watu wamekimbia mji hapa. Tunashukuru kwa sababu mji uko sehemu salama, vibaka wote hawapo. Hata Al Hilal Tripoli wakija waje kwa amani, kwa sababu hakuna fujo zozote watafanyiwa na wataondoka kwa amani. Kikubwa zaidi tutawakaanga
Vibaka kina nani tena wakienda?
ambao hawapo mjini hapa. Yaani ambaye hayupo mjini huyo ni kibaka. Yaani ambaye hayupo mjini huyo, ukisikia mtu hayupo mjini huyo ni kibaka.
Wewe wewe.
Ya, watu wamekimbia mji hapa.
Lakini tuliambiwa pia kwa upande wa pili, msemaji alisema kwamba ambao wamshiriki ndio vibaka, sio Panyarodi. Vipi na kuwaje, mbona mnatetea ile maneno?
Sisi ni Panyarodi kweli. Na nikupe tu sifa ya Panyarodi. Panyarodi haogopi chochote. Popote yeye anaingia, akidhamiria kufanya lake anafanya na anafanikiwa. Hiyo ndo desturi ya Panyarodi. Lakini kibaka ni wale watu ambao wanachukua vitu vya kawaida, na ndio maana hawapo hapo. Vibaka hawapo, wamekimbia mji. Amos Makalla mji wake una amani mpaka sasa hivi, hakuna fujo zozote, na Al Hilal Tripoli watakuja kukiwa mji uko safi kabisa.
Mziwanda juzi uliniambia labda wao wamchukue Kagoma au wamchukue Yusufu afu Simba mbaki na Kagoma.
Yusuf, wakina Yusufu wako wengi.
Ulikuwa unamaanisha kitu gani?
Hata Yusufu Abdalla Juma pia ni Yusufu. Lakini Kagoma ni mmoja tu. Kwa hiyo wasiumie sana, sisi tuko radhi tuwape Yusufu, sisi tuwape Yusufu, sisi tubaki na Kagoma. Au unasemaje? Tuwape Yusufu, wao sisi tubaki na Kagoma.
Sisi tunawapa Yusufu, sisi tunabakia na Kagoma aliyegoma kwenda Utopolo.
Kucheza
Na mmeamua kumfanya kabisa kwa mgeni rasmi. Yaani hamna hata huruma yani.
Na maua yake haya hapa tunayo ya mgeni rasmi.
Kwa hiyo mnampelekea leo leo?
Maua haya thamani yake dola 600.
Dr. Mo, unajua kunipigia kamba sana.
Ndio nimekuambia haya ni maua ya mgeni rasmi.
haya maua tumenunua wote jana bwana.
Dola 600.
Muongo.
Tunampelekea
Tumenunua 20,000 ndugu yangu, acha uongo.
dola 600.
20,000.
Unajua dola 600 na thamani ya shilingi ngapi?
Tumenunua jana.
150,000.
Tumenunua jana.
150,000.
Tumenunua jana maua tuko.
Wewe unakaa mimi wewe.
Sawa, tukai wote.
Wewe tunakaa wote.
Sema mnayazungusha
Nisikilize. Hayana mtu akupewa.
Tunakaa wote.
Sikiliza, amenunua, angalia, amenunua maua kwa ajili ya kocha.
Anapelekewa Yusuf Kagoma.
Tukapanga twende tukampokee kocha asubuhi. Ili mbwa limelala kuanzia limeamka saa 2 unabisha.
Mimi huu muongo.
Kwa hiyo sasa hivi anahangaika ampe nani maua.
Muongo.
Utang'atwa na nyuki.
Muongo huyu kwanza tukae wote.
Wewe tunakaa wote Magome. Huyu anakaa mtaa Kondoa, unabisha nini mpumbavu?
Tunakaa wote. Unakaa wote wewe, mimi nakaa na wewe.
Wewe unakaa mtaa Kondoa. Mimi nakaa Popobawa.
Tangu lini? Tangu lini? Ndio wapi?
Huyu
Wewe unazungumzia hapo mabaya mimi?
hebu leta tumpe huyu dada maua.
Ah, maua mgeni rasmi tafadhali sana.
Ya
Dola 600.
nyewe wenzenu waliwafanyia vurugu kule kwao.
20,000 tumenunua jana.
Wewe
Wenzenu waliwafanyia vurugu kule kwao, wanapiga machupa, nyewe mnafanyaje?
sisi wastaarabu. Sisi wastaarabu hatuwezi kuwafanya vurugu.
Tutawapiga na magoli mpaka wakimbie.
Tutawafunga magoli ndio vurugu yetu sisi kwa Benjamin Mkapa. Tunawaambia waje Benjamin Mkapa.
Tutafanyia fujo ya magoli.
Tutawafanyia mifumo, yani ni ubaya ubela.
Wela.
Yusufu Kagoma Ali aliyegoma kwenda Utopax, Utopwenga, Utopolo. Na juzi amewaambia ile ni 10% tukawaonesha ya ubora wake. Sasa kasema nunua tiketi kwa shilingi 3000, 5000 uje kuona ubora wa 70%. Unafikiri itakuwaje? Wewe uogope. Hatari huyo Yusufu Balaa. Au unasemaje mwanangu?
Yusuf Kagoma.
Usiposifia sikununulia lunch maana huna hela.
Yes,
Jamani, mliwatazama Ahli Tripoli namna jinsi walivyo. Tuzungumzie suluhu ya bila kufungana kule Tripoli Libya, lakini kuna dakika 90 zingine Benjamin Mkapa za mwisho. Unafikiri nini ambacho Mwalimu Fadlu afanye, nyinyi kama mashabiki mnafikiri?
Kwanza nafikiri mechi ilikuwa tough sana. Sisi hatujacheza na wafanyakazi wa benki, tumecheza na timu iliyokuwa na misingi imara. Tumecheza na timu ambayo imefanya usajili mkubwa sana msimu huu. Hakuna mtu ambaye haujui ubora wa Mabululu, hakuna mtu ambaye haujui ubora wa Al Hilal Tripoli.
Wenzetu wanafanya kazi benki.
Mabululu.
Wenzetu tunafanya kazi za benki.
Wameokotana okotana kwenye matawi.
Wafungulisha tiketi, wafungulisha account za benki.
Sisi tunacheza na timu ambayo ina mizizi, ina mifumo ya kitimu kabisa. Mabululu ni miongoni mwa mchezaji ambaye aliomba po dhidi ya Abdulrazak Hamza.
Bwana mdogo
Usio unanielewa vizuri. Kasura kaupole kama mama yake, lakini anasakata kabumbu kweli kweli.
Nani ana kasura kwa upole?
Abdulrazak Hamza
Abdulrazak Hamza alimfanya Mabululu akaomba po. Na hakuna ambaye hajui ubora wa Mabululu. Alifanya balaa zito sana Afconi. Balaa zito kweli kweli.
dakika 90 Mabululu kapiga shot on target moja tu.
Moja tu.
Kwa sababu ya Hamza huyo.
Bwana mdogo ana hatari yule. Miguu yake naongea ina sumaku kama gundi.
Sasa maswali yanakuja kwamba kama Mabululu alipiga shot on target moja, Ateba alipiga ngapi?
Ateba hajapiga.
Hakupiga akili kwani ni tactical approach ya Mwalimu Fadlu.
Kwa Mkapa itakuwaje sasa?
Kwa Mkapa sisi tunashinda.
Sasa kwa nini tusishinde?
Ile
Yale ndo machini.
Kwa nini umesimamia una ushindi wakati kuna draw, kuna kushindwa?
Draw ipi? Labda kwa kianguo, hamna draw hapa. Hapa tumesema tutawakaanga.
Unalazimisha.
Kaka usiogope, yaani usichukulie poa ya kuwakaanga watu. Ukikaanga kitu aidha kiive au kiungue. Si unanielewa? Kwa hiyo hivyo vitu viwili vyote vitawakuta. Kama hawataiva wataungua kabisa.
Kwa Waarabu wanakuja kukaanga.
Kaka tutawakaanga. Yaani ubaya ubwela safari hii ni kuwakaanga Al Hilal. Yaani hamna sehemu ambayo atatokea. Yaani hakuna ambacho kitatufanya. Huyu ana lunch yangu ndio maana anajitahidi kuongea. Si utanunulia lunch ndugu yangu.
si hauna hela, mimi ndo sponsor wako.
Sawa. Haina shida.
Watu watajiuliza kwa nini mnasimamia kwenye kushinda tu wakati mpira una matokeo matatu.
Ndio
Hatutaki hayo matokeo matatu.
au matokeo matatu ni ya kwako. Mechi ya Jumamosi na matokeo moja tu.
Ni ushindi.
Simba kufaulu kwenda group
Hatua
Sasa zile kauli za shabiki usije na matokeo mkononi.
stage ya kombe la shirikisho. Hizo hazipo.
za nani amesema hazipo Jumamosi. Jumapili hazipo.
Jumapili hazipo.
Yaani Jumapili tunaenda kanisani, Jumapili wanaenda kanisani, sisi wengine Jumapili tunafua, tunatoa matandabui kwenye vyumba vyetu, tukimaliza tunapiga pasi jezi zetu, tunatoka mtoko wa kwenda kumkaanga Mwarabu.
Kabisa. Kabisa.
Unanielewa? Umeelewa kaka?
Sisi ni ushindi tu, matokeo mengine mnajua nyie.
Yaani hayo matokeo matatu hamna. Jumamosi, Jumapili.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba waje na matokeo mkononi siku ya
Tokeo moja.
Tokeo letu sisi ni kushinda tu.
Ni ushindi tu.
Wewe uone wenzao wanarekodi.
anasema kuna zile kauli za kwamba shabiki usije na
Hiyo kauli ya kwako.
Toa hiyo kauli iwe kwenye ligi.
Wanarekodi wanaweka kwa.
Sijui umenielewa?
Si Jumapili kushinda tu.
Ila Jumapili ni ushindi tu.
Timu iende group stage ya kombe la shirikisho basi.
Basi. Hakuna draw wala hakuna nini.
wenye pressure mnawaambiaje?
Muone pressure ni nani?
Wenye pressure ambayo inatokea na
Sasa mimi nakuaje na pressure kati na Dibra Fernando Mavambo, kiungo mkata, kiungo mnyumbulikaji.
Alafu wewe unakuja na pesa, yupo mgeni rasmi Yusuf Kagoma wewe.
Tunakuaje na pressure?
Pesa toka wapi? Wewe Yusuf unamjua?
Itoke wapi? Au unafikiri sisi ni wageni kwenye haya mashindano?
mashindano mazuri haya.
Sisi wakubwa mno.
Na tuna vibaya mno kaka.
Mashindano mazuri haya.
Aba mno.
Kwanza ananoga, hamna maruma huko, hamna maruma huko.
Kwanza juzi rais wa CAF baada ya mechi ya Simba na Al Ahli Tripoli alisema hii ndio mechi ya fainali ya CAF Champions League ya mwaka huu. Ndio imedeserve kuwa na hadhi ya mechi ya fainali ya ligi ya bingwa barani Afrika. Kwa namna ambavyo mchezo ulikuwa tension kubwa, awareness, intense ya mchezo, vikosi bora vyote viwili vya Ahly pamoja na Simba Sports Club.
Maneno ya rais wa CAF.
Afrika nzima iliweza kuangalia na kushuhudia na dunia nzima. Kuna wenzetu wamecheza, haijulikani kama wamecheza mchezo gani.
Kwa hiyo
Kama mashindano ya Shafi Dauda
Haina nafuu, ndondo ina nafuu, ndondo.
ya pale kwetu pale Mweka.
Mweka yani, mweka kapu.
Kwa hiyo kwa kauli hiyo mnataka kudhihirisha kwamba michuano ya shirikisho ndo yenye mvuto zaidi msimu huu.
Sana sana.
Kabisa, ndio mvuto ni mikubwa.
Haya haya. Kwanza unajua kwamba Al Ahly ameandika barua anataka kuja shirikisho. Amesema Simba sijamuona, nimemmiss ndugu yangu.
Kaandika barua.
Kwa hiyo mashindano ya shirikisho yana mvuto kuliko klabu bingwa.
Al Ahly kaandika barua.
Huo mvuto wa klabu bingwa uko wapi? Hebu tuambie.
Haya, kwa nini yana mvuto?
Yaani mvuto kula kwa kuna wanaume, sio wavulana, wanaume.
Mvuto mkubwa. Asa kiko kule.
Wydad Casablanca, timu ya pili kwa ubora barani Afrika.
Zamalek kiko kule.
Kwa hiyo kuna ile wanasemaga bahati mbaya ikitokea mnyama naye katolewa itabakia na mvuto hivyo.
Katolewa wapi? Wapi?
Na atoka.
Wapi?
Sisi kituo finali.
Sisi ndio tunanogesha mashindano.
Sisi kituo finali.
Kwa sababu nyinyi ndio mnanogesha mtoke.
Tunatokaje sasa?
Tuende wapi? Finali hiyo.
Wakati tunakutana finali. Wewe vipi?
Kwa hiyo ndio Sterling ndio.
National Al Ahly, bingwa CAF Champions League mara 15 barani Afrika, ameandika barua kwa rais wa CAF Dr.
Namba moja.
Patrick Motsepe, anaomba apelekwe shirikisho akacheza na Simba. Maana huku juu hakuna mvuto. Juzi kacheza na National na Gor Mahia, kampiga bao 3 nyumbani kwake, anacheka cheka tu. Hana competition zaidi ya Simba. Anatamani kuifuata Simba shirikisho, ameomba.
Hem, kumbusha mtazamaji majanti wanaoshiriki shirikisho.
Kuna Zamalek hatari, RS Berkane yupo kule.
Sawa.
Asa Kimosa ambaye tulikuwa naye msimu uliopita kule, yupo kule.
Wydad Casablanca.
Hizo timu balaa, yupo Simba, yupo Ahli Tripoli ya Libya.
Mwingine wote inabidi mnyama atoboe hapo ndo achukue bingwa.
Sio inabidi atoboe, anatoboa.
Ndio tuchukue ubingwa.
Anatoboa.
Mwaka huu kaka nitaolewa.
Kwa nini?
Si mpaka tufike finali, na finali tunafika. Ndoa yangu nafanya.
Hivi mechi ya mwisho tunaweza tukamalizia finali, tunaweza tukaanzia nyumbani.
Tukaanzia away.
Away. Kwa hiyo ndio ikafanyikia nyumbani.
Ikafanyikia hapa Tanzania sasa. Na mimi kumbuka sasa, afu kumbuka sasa na mimi ndo mchukua mahali.
Sasa kama ndoa Wewe ndo mshenga. Wewe si kaka?
Mimi nachukua mahali na kwa mshenga.
Ah, wewe tapeli utaiba hela.
Ah, baba.
Atakuwepo Kisugu basi ilioni.
Mimi kule kitengo cha hela mimi na cha misosi.
Wewe kata upishi.
Ah, basi kuna misosi.
Kisugu mwachie achukue hela, Kisugu ana busara.
Mtoto ukifika fainali ndio unaolewa au unatangaza sasa hivi kwamba tayari uko tayari kuolewa?
Swala la kuolewa lipo muda mrefu kaka.
Mpaka afike finali ya CAF mwaka huu.
Ila sasa hivi mpaka nifike finali ya CAF.
Usipofika unailisha.
Kwa Simba hii ndoa ipo kaka.
Ah, yani msipofika ndoa inakufa.
Isipofika lazima ife, tuangalie mwakani sasa.
Mbona kila msimu ndoa zako zinakufa?
Ah, sasa hatujafanikiwa.
Hatufanikiwa. Msimu uliopita ilikuwa nusu finali aolewe. Na mimi nilikuwa nimeshaanza kutengeneza group
Olewa.
Ndio.
la michango kwa ajili ya Chempati.
Ndio. Ndio.
Hatukufika nusu finali.
Ndio.
Msimu huu nimeshaandaa group kabisa nalo liko hapa la michango.
Ndio.
Na mimi ndo mwenye kamati.
Yaani tukifika nusu finali, finali hii hapa kaka.
Mwenyekiti wa kamati ndio mimi hapa.
Sisi tunatamani tusije na medali kama visoda. Sababu medali bila kombe ni kama visoda vilivyochangamka. Sisi tunataka tuje na kombe.
Kwa hiyo wenzenu wana visoda.
Wana visoda sasa, medali bila kombe si visoda hivi.
Wewe vile kale mabati yale.
Tunaweza tukavichukua tukanunua soda tukaponda ponda tukaweka na kamba tukavaa.
Na tukavaa.
Sasa kuna faida gani?
Bora sisi tukutane ndo pale.
Hamjamaliza ndugu yangu.
Kwa hiyo tunategemea timu zetu zote mbili kufanya vizuri kwenye michuano hii.
Ah, wapi lolote baya Yanga liwakute, Simba peke yake ndo aende makundi. Lolote
Ah, makundi ataenda, anacheza na timu gani? Ataenda.
liwakute, inawezekana mcheka mcheka.
Wafanyakazi wa benki wale.
Ah, wewe wasipoweka kinga.
Ushindi nyumbani, sisi hapa. Anakula hizi.
Mimi nakwambia lolote baya liwakute.
Bana, kwa kumalizia.
Amecheza na nani kaka?
Wana Simba tutaka kwa Mkapa.
Kwa kumalizia.
Kaka tumalizie. Watu wanunue tiketi.
Wana Simba tutaka kwa Mkapa.
Watu wanunue tiketi.
Kwa kumalizia.
Watu wanunue tiketi kutoka kwa Mkapa.
Watu wanao tiketi sasa ndio tunamalizia, tunasema mashabiki wanaambiwa usije na matokeo mkononi.
Nani?
Au ni ya kwako wewe.
Kaka mbona sasa unarudia? Sisi tumesema tunaenda kushinda.
Aso.